Kwa ujumla tumekuja mbele yenu kueleza ratiba ya uchaguzi mkuu wa CWT utakaoanza mapema Februari hadi Mei 2020. Uchaguzi huu unaanzia ngazi ya tawi, yani sehemu za kazi, utaanza tarehe 15 mpaka tarehe 27 Februari 2020, na nafasi zinazogombewa kwenye ngazi ya mahala pa kazi ni nafasi ya mwakilishi wa chama sehemu ya kazi ambaye atakuwa ni katibu wa chama sehemu ya kazi, tunachukulia kama tawi, ambao umeanza tarehe 15 utaisha Februari 27, 2020. Ngazi ya wilaya utaanza tarehe 16 hadi tarehe 27 Machi 2020. Nafasi zinazogombewa ngazi ya wilaya ni mwenyekiti wa wilaya, mweka hazina wa wilaya, mwakilishi wa walimu wanawake kwenye kamati ya utendaji ya wilaya, mwakilishi wa walimu wenye ulemavu kwenye kamati ya utendaji ya wilaya, mwakilishi wa vijana mwenye miaka kati ya 18 mpaka 35 kwenye kamati ya utendaji ya wilaya ambaye muda wake kuwa mwakilishi ukome unapofikia umri wa miaka 35. Nafasi nyingine ni wawakilishi wa walimu wanaofundisha shule za awali, msingi, sekondari, vyuo na taasisi. Ngazi ya mkoa uchaguzi utafanyika kuanzia tarehe 20 mwezi Aprili mpaka tarehe 30 mwezi wa Aprili 2020. Nafasi inayogombewa na ngazi ya mkoa ni mwenyekiti wa mkoa, mweka hazina wa mkoa, mwakilishi wa walimu wanawake ngazi ya mkoa, mwakilishi wa walimu wenye ulemavu ngazi ya mkoa, mwakilishi wa vijana umri kati ya miaka 18 mpaka 35. Katiba yetu imeeleza vizuri. Mwakilishi wa wenye viti kwenye baraza la taifa, mwakilishi wa mkoa kwenye kamati ya utendaji ya taifa na mwakilishi wa CWT kwenye vikao vya TUCTA. Utaratibu tulishautoa kwenye baraza lililopita. Na ngazi ya taifa itakuwa ni tarehe 27 mpaka tarehe 28. Na nafasi zinazogombewa ni rais wa chama cha walimu, makamu wa rais, katibu mkuu, naibu katibu mkuu, mweka hazina wa taifa, mwakilishi wa walimu wenye ulemavu kwenye kamati ya utendaji wa taifa, mwakilishi wa walimu wanawake kwenye kamati ya utendaji ya taifa kama tulivyofanua na umri ule miaka 18 mpaka 35, na wadhamini watatu wa chama. Kuna nafasi mbalimbali za wanawake vile vile nafasi zinagombewa. Kwa mfano ngazi ya wilaya, kitengo cha wanawake ngazi ya wilaya, nafasi zinagombewa ni mwenyekiti kamati ya walimu wa wanawake, mweka hazina kamati ya walimu wa wanawake na wajumbe wanne wa kamati ya walimu wa wanawake wilaya. Vile vile ngazi ya mkoa kwa wanawake kuna kitengo cha walimu wa wanawake ngazi ya mkoa. Nafasi zinazogombewa ni mwenyekiti wa kamati ya walimu wa wanawake ngazi ya mkoa, mwenyekiti mweka hazina wa kamati ya walimu wa wanawake ngazi ya mkoa, wajumbe watatu wa kamati ya walimu, wajumbe watatu wa kamati ya walimu wa wanawake ngazi ya mkoa. Kitengo cha wanawake ngazi ya taifa, nafasi zinazogombewa ni mwenyekiti wa kamati ya walimu wa wanawake taifa, wajumbe 7 miongoni mwa wawakilishi wa kamati za walimu ngazi ya mkoa na mjumbe mmoja atakayechaguliwa miongoni mwa wenyeviti wa kamati ya walimu wa wanawake wa mkoa. Kitengo cha walimu wenye ulemavu ngazi ya mkoa, nafasi ya kugombea ni mwenyekiti wa kamati ya walimu wenye ulemavu ngazi ya mkoa atakayetokana miongoni mwa wawakilishi wa walimu wenye ulemavu ngazi ya wilaya. Kitengo cha walimu wenye ulemavu ngazi ya taifa, nafasi ya kugombea ni wajumbe 7 watakaochaguliwa kutoka miongoni mwa wawakilishi walimu wenye ulemavu ngazi ya mkoa. Sifa za wagombea zimejieleza vizuri na tumefafanua kwamba awe mwanachama kamili wa CWT ambaye anatoa ada ya wanachama kwa kipindi cha mwaka mmoja mfululizo na kuendelea, na sio kwa mkupuo. Yaani mtu asije akasema mimi nilikuwa sio mwanachama leo natoa hii mwaka mmoja nigombee, haruhusiwi kwa miongozo, katiba na kanuni zetu. Lakini kingine lazima awe mwadilifu, kingine lazima awe raia wa Tanzania. Nyaraka za kuambatanisha ni jambo la msingi sana kupunguza malalamiko. Wanachama wetu, walimu wetu wawe waangalifu sana kwenye nyaraka anazoambatanisha baada ya kujaza zile fomu. Wagombea wote wanatakiwa kurejesha fomu za wagombea zikiambatana na nyaraka zifuatazo: A. Salary slip ya Januari, Februari na Machi kwa ngazi ya mkoa na taifa, na Oktoba, Novemba, Desemba kwa ngazi ya matawi na wilaya. Naomba nirudie tena. Salary slip za Januari, Februari na Machi kwa ngazi ya taifa, wale wanaogombea zile ngazi za taifa ambazo nimezitaja zile nafasi. Kwa ngazi zingine Oktoba, Novemba na Desemba kwa ngazi za matawi na wilaya. Kwa mkoa na taifa wana salary slip zao.
Wilaya na tawi tumerudisha nyuma kwa sababu wao uchaguzi wao unawahi kuanza. Kingine ni kivuli cha kitambulisho cha wanachama. Tunaamini wanachama wetu na vitambulisho. Cha tatu, kwa wanaogombea nafasi za vijana waambatanishe na cheti cha kuzaliwa. Kwa nini nasema hivyo? Kama mnakumbuka nyuma nimesema nafasi za vijana zina umri maalum. Nimalizie kwa kueleza kwamba hizi fomu zinapatikana wapi sasa. Pamoja na kwamba najua uchaguzi unaendelea huko ngazi, lakini bado wa wilaya unaendelea taifa. Fomu za kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ikiwa ni pamoja na nafasi za uongozi vitengo vya walimu wanawake na walimu wenye ulemavu zinapatikana kwa wawakilishi wa chama sehemu za kazi, ofisi za CWT wilaya, ofisi za CWT mkoa, chama na kwenye tivoti ya chama. Yaani sio lazima, anaweza kaenda kwenye tivoti ya chama akapakua fomu akajaza akaweka viambatanisho. Kwenye tivoti yetu www.ttu.or.tz. Kabla sijamkamilisha Mheshimiwa Comrade Rais wetu, ni wasisitize watendaji wangu ambao ndio wanasimamia hizi ofisi na kutoa hizo nyaraka, wahakikishe kwamba wanaifanya kazi bila upendeleo. Waache demokrasia ipatikane. Sitegemei kupata malalamiko kutoka ngazi ya wilaya au ya mkoa kwa mtendaji kwamba kuna mtu fulani kambagua, kuna mtu fulani amempendelea. Hili hatutalikubali, hatutalikubali kamwe. Na uzuri, katiba yetu, kanuni zetu ziko wazi kwa watendaji kwenye zoezi hili la kuelekea kwenye uchaguzi mkuu 2020. Niwatakie kila laheri wanachama wote, karibuni, tumieni demokrasia hii, tusipende kulalamika baada ya uchaguzi. Waje huku wachukue fomu wagombee.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.